Yaani tunavyozungumza hivi mpaka huruma kwa klabu ya Simba, hali ni tete, hali ni ngumu, na isitoshe kwamba tarehe 20 ambao mwezi wa 4 ni mechi dume, ni mechi ya kulipa kisasi, lakini pia ni mechi ya kumfurahisha bosi na ni mechi pia ya kumleta kisaikolojia Mohamed Dewji, kwa sababu mpaka sasa hivi ameweza kujikatia tamaa asilimia kubwa sana. Yani amekuwa akizidi kusema kwamba yani mpaka sasa hivi uwekezaji anaofanya na faida anayoingiza yani ni vitu viwili tofauti. Yani amekuwa akiinvest more money katika klabu ya Simba, lakini loss zimekuwa ni nyingi kushinda ile pasenti kabisa ya faida yake. Yani of course hata ungekuwa ni wewe binafsi ni lazima uweze kukubaliana na Mohamed Dewji. Sasa kuna asilimia 50 kwa 50, endapo klabu ya Simba itafungwa, basi sasa hapa Mohamed Dewji anazidi kukata tamaa na kukata tamaa tena. Kwa hiyo huenda akajitoa rasmi kabisa katika sakata hilo la kumiliki klabu ya Simba katika uwekezaji.